Mkuu wa wilaya kuingia madarakani na amekuja kutusalimia. Tulifanya mkutano pale Highland na nakumbuka haijapita hata mwezi mmoja, na nilimwambia kwamba tunakushukuru kwa sababu ni kiongozi ambaye mara ya kwanza kufanya ziara baada ya kuingia akiwa mgeni kuingia madarakani na kutuona sisi na tukawa na amani. Lakini karibuni, sisi tulikuwa tuna dhamira baada ya ujio wenu kwamba tulikuwa tunafikiria mengi, lakini ni swala la kudumisha amani. Kero zetu ambaye zinatufikia maeneo ya ufukweni, bahati nzuri tuna tamaduni zetu za Kimasai, lakini pia tuna changamoto. Sisi tunajaribu kudumisha amani kadri ya uwezo wetu. Kuna swala moja la kurusha hizi migogoro ambayo ni makosa, sisi tunasema ni makosa, kwa sababu hizo changamoto, mimi naweza nikajiuliza hivi, tunakuaga na watu wa massage, tunakuaga na watu wanayefanya excursion beach, tunaonaga kuna utofauti za kibinadamu zikitokea wamegombana wawili, na hiyo haiwezi karushwa kimitandao, lakini sisi tuna hiyo hairushwi kimitandao. Mgogoro mmoja sasa hivi ambaye imeleta changamoto kubwa, japo yaanzilishi ni ya mjini, ni mgogoro ambaye ulitokea Kiwengo, ambaye ndio umerushwa sana kwenye mtandao, ambaye ndio inatuweka doa kubwa sana, na hiyo tunaweza tukawekea wazi serikali yetu kwamba hiyo kitendo inawakera watu, lakini pia ilikuwa sababu inatoka kwa upande wa pili, kwa hao maaskari ambaye ni kampuni binafsi, sio maaskari ambao waajiriwa serikalini, hao makampuni binafsi ambao wameajiriwa security, sio wanahitaji majina yao tofauti tofauti. Ilisemekana kwamba kulikuwa tunafanya biashara maeneo ya mahoteli, ndio hivyo, lakini ilitokea kwamba walikuwa wanakamatwa kijana wa Masai wawili wanapelekwa ndani ya hoteli. Kuna hoteli ni kubwa, lakini kuna sehemu labda kapolipoli, sehemu za kantini, anaenda kuchapwa kwenye sehemu za chochoro na mahali maaskari na wanarudishwa. Lakini baadaye, maana ile mgogoro ilitokea kama miaka miwili iliyopita. Baadaye kuna Wamasai baadhi wakaona wale vijana wanapelekwa, wakajiuliza kwani hawa wanapelekwa wapi? Wakapata kwamba wanaenda kuchapwa sehemu, wanaonelea tu hao madogo, kutoka kuchapa sehemu afu wanarudisha. Lakini huo ni unyanyasaji. Baada hapo wakapatwa na hasira, wakaenda, kwa nini mnafanya hivi? Ndio shambulio ile ambayo lilitokea na tumepakwa doa baya baada ya wao kuchochea, maana waliochochea ni wao. Maana kama wale vijana wana makosa, kuna hatua nyingine ambayo inaweza kuchukuliwa, sio kwenda kumchapa tu mtu. Hata pia kumweka mtu ndani ni hatua ya kumuonya mtu kama amekosea, lakini sio unachukua sheria mkononi kumchapa mtu. Kwa hiyo ndio changamoto sisi ambayo inatufikia kwa maaskari ambaye binafsi hao. Sisi tuna imani na masheha, tuna imani na maaskari wetu wengine, kwa sababu kuna hao maaskari wa tourism hao wanasema tourism nini? Hawa wa blue hawa ambao wameteuliwa na rais na serikali ya Zanzibar. Mbona wanakuja na wanatupangilia kwamba msifanye hichi, msifanye hivi, na tunaenda nao sawa, lakini hawa wanakuwa wanachukua mamlaka wao kuchukua hiyo nafasi kwamba sisi wanataka watuzuie. Kwa hiyo sisi ndio, na lingine sisi tunajaribu kuitunza amani. Hili swala la kurusha mgogoro ya watu wawili kwenye nani sio kwamba ni vyema, lakini lingine isitokee kama Masai mmoja ametokea aidha Paje au ametokea Pwani Mchangani, wawili wamegombana na raia mwingine, hilo inasemekana ni Wamasai. Nakumbuka kuna miezi miwili iliyopita kuna vijana walipigana mazingira ya sijui walikuwa ni maeneo ya pool table. Ni Masai na mtu mwingine hao. Wakagombana kwa mazingira ya pool table, wakapigana hao, huyu wa upande mwingine akawa na utetezi na watu wake. Kuna Masai mmoja akapata utetezi na mtu wake mwingine mmoja. Lakini baadaye ilijengeka dhamira kwamba Masai wanafanya fujo.
Kuna dharau. Kuna dharau ambayo tunadharurika kama sisi Wamasai. Dharau ambayo inaweza hata ikajumlisha watu aina mbalimbali au vyombo mbalimbali. Kwa sababu sawa tunafaa hizi kwa sababu ya mila zetu, sio kwamba hatujasoma. Tunaweza tukawa tumesoma lakini mila zetu tunadumisha. Kwa hiyo tunaomba watu wa serikalini, endapo mnakujaga kwenye hoteli ambayo kuna Wamasai katika mageti, kama mimi niko geti, naweza mkaja labda mnaangalia labda nini kila kitu usalama nini. Kuna utamaduni wa mahoteli kwamba unapeleka taarifa kufikisha mahali kuna wageni wa serikali. Unakuta wengine wanakuambia kwani wewe nani unizuie? Kweli hiyo kipo. Cha tatu, Hatutaki tena Masai mmoja akifanya uhalifu tunachafuliwa Wamasai wote kwa ujumla. Hiyo kitendo ambayo kwa kweli kuna mkuu wa mkoa wa wilaya wa mjini, sawa, imetokea hiyo furugu, lakini kuna maneno kwa kweli tunakufikishia wewe kwa sababu inawezekana hujahusika, lakini sio mazuri kwetu sisi, kwa sababu maneno mengine yale ya kukojelea kwenye chupa au kujinyea kichakani hakuna. Kwa hiyo tunaomba hilo nayo ongelee. Cha tatu, hatutaki tena security ya private hatusachi wala kutushika, kwa sababu naweza nikasema hapa nikisimama kwamba hawana mamlaka ya kisheria. Hata mkiniletea katiba ya Zanzibar wala ya muungano hawana kisheria, wala wana sheria kulinda hoteli iliyoko tu. Wenye sheria kutusachi usalama, share, maofisa wa polisi basi. Wengine wote wakae kwenye mageti zao, wakae kwenye bichi. Bichi na sheria zake, hatua 10 usisogelee kwenye hoteli. Kwa hiyo wazingatie nalo hilo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.